Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, ikiwa leo ni Agosti 12 mwaka 2017 katika MCL Magazetini. Mimi naitwa Prosper Kaijage, tukikuangazia vichwa vya habari kwa ufupi tu magazeti matatu leo niko nayo hapa. Utaungana na waandishi waandamizi pamoja na wahariri. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi, tukaungane na Elias Msuya, mwandishi mwandamizi, yeye atupe dondoo kipi kimejiri leo katika magazeti ama katika gazeti la Mwananchi.
Habari tulizonazo ni kuhusu uchaguzi wa Kenya ambao imeonyesha wazi Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameongoza. Kwa habari zaidi kilichotokea, nini IEBC walichokisema, pata nakala yako ya gazeti upate habari hiyo. Habari nyingine ni kuhusu mgogoro unaoendelea katika chama cha wananchi CUF. Upande wa Maalim Seif waliweka pingamizi mahakamani kuhusu madai ya ruzuku, lakini pingamizi hilo limetupwa na mahakama. Kwa habari zaidi pata gazeti la Mwananchi. Na leo tutaona pia chama cha Demokrasia na Maendeleo kimelaumu bodi ya mikopo kikisema kwamba imekiuka katiba katika kuweka vigezo vya kupata mikopo. Kwa habari zaidi pia pata gazeti letu la Mwananchi. Katika michezo leo ni siku ya uchaguzi wa TFF. Nao wagombea walijitokeza na leo ndio siku ya hukumu. Pata gazeti la Mwananchi kwa habari zaidi kuhusu uchaguzi huo. Asante.
Basi huyo alikuwa ni Elias Msuya ambaye ametujuza vichwa vya habari katika gazeti la Mwananchi. Tuungane na Deogratias Kamagi, mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen. Yeye anatupa kwa kifupi tu yale yaliyojiri katika gazeti la Thecitizen.
Gazeti la Thecitizen siku ya leo Jumamosi limesheheni la habari kemkem. Habari kubwa ni kuhusiana na uchaguzi mkuu uliofanyika nchini Kenya mapema wiki hii, na kwamba siku ya jana matokeo ya uchaguzi huo yalitangazwa kwa ngazi ya urais pamoja na ngazi ya majimbo na wabunge. Sasa kupata undani wa habari hii kuhusiana na nani aliyecheka, nani ambaye amelia kutokana na matokeo hayo, jipatie nakala yako gazeti la Thecitizen. Habari ya pili ni kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo siku ya jana kimetaka serikali kuondoa vigezo, baadhi ya vigezo vilivyowekwa na bodi ya mikopo ya elimu ya juu, kwamba vigezo hivyo vimekuwa ni kandamizi kwa wanafunzi. Sasa kupata undani wa habari hii, jipatie nakala yako ya gazeti la Thecitizen. Kwa habari za michezo, tumekuletea habari kubwa ni kuhusiana na uchaguzi mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu TFF ambao unafanyika leo mjini Dodoma. Sasa kupata undani wa habari hii pia jipatie nakala yako gazeti la Thecitizen.
Baada ya kumsikiliza Deogratias Kamagi, moja kwa moja tukaungane na mhariri wa habari wa gazeti la Mwanaspoti ambao wamesheheni kwa kina habari za michezo, Badru Kimwaga anatueleza mafupi ambayo yamejiri katika gazeti la Mwanaspoti.
Kama kawaida, gazeti letu la Mwanaspoti kwa siku ya leo ya Jumamosi, stori kubwa kabisa ni kuhusu Yanga kuzuiwa kumsajili beki. Kivipi? Kwa nini nazuiwa wakati Yanga wako katika mipango ya kumsajili beki wa kimataifa kutoka Nigeria? Msomaji apate gazeti letu ataipata kwa undani. Leo mjini Dodoma kuna uchaguzi mkuu wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Je, unajua kura zinaapa kina nani? Je, kina nani ambao wataingia katika soka letu Tanzania? Bila shaka msomaji ataipata gazeti letu, ataipata kwa undani kabisa kukiwa na uchambuzi wa kina kuhusu kuelekea uchaguzi huo unaofanyika leo mjini huko. Stori nyingine ni kuhusu swala la Simba. Wapinzani wao Yanga wamekuwa na abeza kuhusu kwamba safu yao ni dhaifu, lakini jana Laurent Mavugo kaandika akaunti yake katika ya mabao. Kivipi, walikucheza na nani na kwa nini? Msomaji apate gazeti yetu. Kwenye soka la kimataifa, stori kubwa kabisa ni kufuru iliyofanywa na PSG baada ya kumchukua Kylian Mbappe ambaye anaungana na Neymar. Usajili wao usajili wao unaonesha una kiwango kikubwa kabisa na imeweka rekodi katika dunia. Kivipi? Msomaji apate gazeti yetu ataipata kwa undani. Nyingine ni kuhusu kocha Mourinho wa Manchester United amewapiga kijembe kina Hazard. Kivipi? Msomaji asome gazeti letu.
Ni matumaini yangu kwamba vichwa vya habari ambavyo umevisikia katika magazeti yote matatu vitakushawishi wewe mtazamaji kwenda kununua gazeti ama nakala ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti ili upate habari kwa kina. Usisahau kusubscribe channel yetu ya MCL Digital hapo chini, unaweza kusubscribe kupata habari punde ambavyo zitakuwa zinatufikia, ila pia usisahau kutembelea katika website yetu ya Mwananchi, pia kutembelea kwenye social media Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Mimi naitwa Prosper Kaijage, hadi wakati mwingine. Bye.